Naam Fedi.
Mbona uko sawa? Sijakuzoea kuwa hivi. Shida nini?
Ni kweli siko sawa. Kuna vitu vinanivuruga sana kichwa.
Oh.
Lakini nadhani nitakuwa sawa.
Au klabu ya jana imekuvuruga sana?
Inachangia pia kwa sababu nimetoka usiku sana, alafu nimelala usiku sana.
Ndio. Na kuona huko sawa kiukweli, lakini utakuwa sawa kabisa.
Nimechelewa kidogo.
Usijali.
Damas.
Yes, mfalme.
Naona umejiongeza kuhudumiwa kinywaji.
Usijali, karibu.
Shukrani, endelea kutumia.
Sawa.
Kikweli Damas, mimi nimekuita mahali hapa, kuna jambo moja tu linanisumbua sana akilini.
Jambo gani?
Unajua saa hizi mimi kwenye familia yangu kuna kitu sikielewi. Mauzauza yamekuwa mengi sana yanayojitokeza leo hili, kesho hili, mara hili, Na kabila amani kwenye mji wangu. Sasa nashindwa kuelewa tatizo ni nini Damas.
Oh, Mr. Lameck. Ni jambo dogo. Unatakiwa kutoa kafara. Muda umeshafika.
Sawa, kuhusu kafara hilo nalitambua. Lakini kitu kinachoniumiza akili ni kwamba mimi sina uzoefu mkubwa sana kwenye utoaji wa kafara. Sasa ndo nawaza sipati majibu ya kutosha kwamba nitafanya nini ili kuweza kupata kafara.
Okay, mimi kuna mtu ambaye huwa anamtumia kupata hizo kafara. Kwa hiyo sio jambo kubwa sana kivi. Lakini fanya kitu kimoja. Nataka nimpigie simu ili aweze kuandalia kafara.
Damas.
Yes.
Basi mambo yamekaa vizuri. Kama hili jambo liko ndani ya uwezo wako, nisaidie kaka.
Okay, sawa.
Kabisa.
Yes.
Lakini Fredi, kuna mdada fulani wa kazi pale nyumbani.
Ndio. Ndio.
Namuelewa sana.
Oh. Sasa mbona hilo ni swala dogo sana?
Ni kweli, lakini umewahi kufika pale nyumbani?
Ya, nyumbani nimewahi kufika.
Ila sidhani kama ulimkuta yule mdada.
Kiukweli sikumkuta kabisa.
Basi sawa.
Karibu, leo utumie.
Wewe tumia na ukimaliza watakuongezea.
Bwana, mimi sijaje kwa mambo hayo ujue. Hello. Fadhili. Nataka nikupe kazi.
Kazi gani?
Nahitaji unitafutie mtoto mwenye umri wa miaka 5.
Mtoto wa umri wa miaka 5, si ndio?
Yes, namhitaji sana.
Kama tunavyoandaga milioni 10.
Fadhili, mimi nitakupatia milioni 8.
Basi sawa. Nitakupigia.
Okay, vizuri. Ninaomba ikiwezekana kwa kesho swali limemalizika.
Imeisha hiyo.
Basi nitashukuru sana. Okay, sawa. Uwe na siku njema. Mr. Lameck, nikwambia ni swala dogo, kazi imeisha.
Limewezekana?
Yes.
Basi sina budi kusema asante sana kwa msaada huu.
Usijali. Mimi na wewe ni marafiki. Hivyo basi, la kwako ni la kwangu pia.
Waiter!
Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. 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 Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma.
Kijana, hii ndio adabu uliyofunzwa kwenu?
We Kibenjo, Mwenyekiti, kama umeshindwa kufuatilia mambo yako, achana mambo yangu. Najua unanifahamu vizuri mwenyekiti. Unanifahamu vyema. Sipendi dharau mimi na maisha yangu, unanielewa? Huwa sipendi dharau na maisha yangu.
Shida nini sasa?
Usifuatilie mambo yangu, sawa? Unaenda unatangazia tangazia tu huko nyumbani, oh, amebaka, zimekatwa amebaka. Ulitaka nikubake wewe? Ulitaka nikubake wewe?
Siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma.
Alafu fuata mambo yako. Kama umeshindwa kufuata mambo yako, usinipate mimi. Tulia.
Niachie.
Oya, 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 oya. Mwenyekiti, hapo mimi tulia. Mchumba tu wewe. Mchumba. Wewe. Simama kwanza, simama. Simama vipi? Vipi? Nini? Tulia. Nitakuchafua, nitakuchafua.
Unajua unachokifanya lakini?
Nini? Nini unasemaje?
Unachezea serikali wewe? Eh? Yaani mpaka hapo ulipofikia sasa basi kabisa. Yaani imetosha sasa.
Hello.
Hello.
Fadhili.
Kazi ulionituma nimeimaliza. Chukua mzigo wako, acha pesa yangu.
Okay, maeneo gani?
Jengo la kazi.
Okay, nakuja sasa hivi.
Unakuja kuchezea serikali wewe? Eh?
Yaani nikwambie mwenyekiti, haunitishi. Mwenyekiti, mzee, kama umeshindwa ondoka. Achia kichwa wengine wachukue.
Jana huyu.
Unanipa manyanyaso siri, naishi bila ujasiri, machoni na ujasiri, moyoni yangu siri. Changamoto nazopitia siwezi sema sababu ni siri, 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 siri yaumiza moyo wangu, siri, siri yaumiza moyo wangu, siri, siri yaumiza moyo wangu, siri, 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 siri.
Yajayo kwenye tamthilia iitwayo Siri ya Moyo.
Na kurithisha mali yangu hii. Usimamie kampuni yangu vizuri kama ilivyokuwa awali. Na kuamini sana mzee. Naomba saini hapa.
Hem, subiri kwanza mzee wangu.
Visa vidogo vidogo tu vinaanza kuleta maneno, tunarumbana tunarumbana. Bwana, hebu niache kwanza nipumzike. Mambo mengine yote nitakuelezea baadaye, sawa?
Baba Lina njoo. Sikiza nikwambie. Nataka uniambie siri ya mafanikio yako ni nini?
Ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Unanipa manyanyaso siri, naishi bila ujasiri, machoni na ujasiri, moyoni yangu siri. Changamoto nazopitia siwezi sema sababu ni siri, yeah. Siri, siri, siri yaumiza moyo wangu, siri, siri yaumiza.